Tuache hapo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi, akiwauliza masahaba, araaitum, mwaonaje, lau anna naharan bibabi ahadikum yaghtasilu kulla yawmin khamsa marratin hal yabqa min daranihi shay'un? Anauliza masahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muonaje kama nyumba ya mtu mlangoni pale kuna mto river mlangoni pale, yaghtasilu kulla yawmin khamsa marrat, yule mtu kila siku huoga ndani ya yule mto mara tano. Asubuhi atumbukia ndani ya maji, dhuhuri yatumbukia ndani ya maji, asri, maghrib, isha. Huyu mtu yuwaoga mara tano kwa ule mto. Hal yabqa min daranihi shay, je, huyu mtu katika kiwiliwili chake kutakuwa na ongo, uchafu, vumbi? Kiwiliwili chake kitakuwa na vumbi? Yuoga mara tano. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam auliza swali, kuuliza masahaba, na masahaba wanamjibu, wanaambia la yabqa min darani shay. Rasulullah, huyu mtu atakuwa msafi, atakuwa msafi kabisa, hana vumbi wala hana ongo katika mwili wake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aambia masahaba, fadhalika, huo mto na upiga mfano wake, fadhalika mithlu salawati lkhamsi, ni mfano wa swala tano. Yamhu Allahu bihinna alkhataya, Mwenyezi Mungu humsafisha mwenye kuswali swala tano kwa siku nzima kutokuwa na madhambi. Mwenyezi Mungu humsafisha na madhambi, hukusafisha na madhambi, yani hukusamehe wakati unapoyatenda, hukusafisha na madhambi, maanake kuwa yale madhambi huyakaribii. Swala ikiingia ndani ya mwili, mpenzi wa Muislamu, swala ikiingia ndani ya mishipa ya damu, swala ikiingia ndani ya roho, yale maasia, uchafu, usengenyaji, uchochezi, kula mali za watu kiharamu, kunyang'anya watu, kuibia watu, hizi huwa wazisikia ni harufu chafu, wazichukia. Vile swala inavyojenga jamii, mpenzi Muislamu, vile swala inavyomkinga jamii ama inavyomkinga mtu kuwa mbali na uchafu. Sasa tujeni kuona mja mnyonge, maskini, fukara, kuwa yeye ajengwe mapenzi na mtu ambaye kwamba ni tajiri, mkwasi, mwenye nafasi zake. Swala inawajenga mapenzi vipi? Swala inawajenga mapenzi vipi? Angalia wewe mwenyewe filosofia, falsafa na mfumo wa swala unapoingia msikitini. Hapa ndani ya msikiti tuko tabaka tofauti tofauti, lakini huoni ati hii imemakiwa hapa, hii nafasi ya bosi fulani, pale pamemakiwa pale nafasi ya bosi fulani. Hii laini ya kwanza watakaa watu level fulani, laini ya pili ni level fulani. Wale ambao kwamba walala hoi kabisa, mnakaa kule nyuma mwisho, hautaionapo katika swala, hauioni katika swala. Swala anaingia msikitini, yeye anakuwa nafasi ya kwanza, anaingia msikitini anakuwa nafasi ya kwanza, wala hainuliwi mtu katika swala katika msikiti kuwa wewe ondoka ili hapa bosi fulani akae. Hakuna hiyo katika swala. Yaani sote tuko sawa sawa, tumewekwa sawa sawa katika swala. Mpenzi Muislamu, hilo mnaliona hilo, na hilo hulipati katika mahekalu na katika makanisa, hilo walipata hapa ndani ya msikiti. Ukifika kwa bosi mpaka ugonge mlango titi titi. Kama bosi hapo amekuitikia, huyu wazunguka enda zake tena kwa uoga kabisa. Na ukisimama mbele ya bosi ndani ya ofisi, Watetemeka wewe mzima, una raha, sijui bosi ataitikia vipi ule msemo wako ama ule mwanzo. Lakini katika swala wewe na bosi mnakaa bega kwa bega, mnasimama bega kwa bega, uongo kweli? Mnaswali bega kwa bega. Wewe unamwambia Mwenyezi Mungu iyyaka na'budu, Mwenyezi Mungu mimi nakuabudu wewe, na bosi pia anamwambia Mwenyezi Mungu mimi nakuabudu wewe Mwenyezi Mungu. Nyote kumbe shida yenu ni moja, mko ndani ya msikiti hapa. Bosi anamwambia Mwenyezi Mungu Allahumma ighfirli, Mungu nisamehe, na wewe pia unamwambia Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu nisamehe. Hakuna ibada inayomvuta aliye nacho na asiko nacho karibu, kuvuta roho zao, kuwafanya ni ndugu, ni watu wamoja kama swala. Hakuna. Na hii ndio dini ya Uislamu. Sasa hauoni ajabu kubwa ni katika